Toka Januari mwaka jana 2020 mpaka leo, amina, wangapi walikuwa kanisani ulishaokoka? Kama umeokoka mwezi huu hapana, ila kama umeokoka una mwaka mzima na kuendelea mpaka miaka 10 mpaka 20, nyosha mkono. Ni wote. Sasa nawauliza, ni wangapi wana baba zao wa kiroho, wachungaji wao? Nyosheni mkono. Ni baba zenu, si baba zenu? Hasa nawauliza swali, wangapi kati yenu tokea Januari mwaka jana mpaka hivi leo walau baba yako wa kiroho amekunywa soda yako moja? Nyosheni mikono. Hata 20 hawafiki. Sasa ninyi mmeokoka kweli? Wote wapagani. Yaani wote wapagani. Yaani baba yako wa kiroho wewe unabugia tu, unabugia tu. Huelewi baba yako analala wapi, hata analalia ngozi huelewi, hata analalia kisalifati huelewi. Ni kanisani tu mkikutana, Bwana asifiwe. Na wengine siku za Christmas wanamuuliza baba mchungaji, Christmas tutakula nini? Anamuuliza nani? Mchungaji wako. Wewe na mashetani.
Si wiki ya watoto inakuja. Wazazi niseme na nyie hapa. Wazazi niwaambie nyinyi wazazi. Ndio tumetengeneza kanisa baya. Eti unaondoka unaenda kumsalimia mchungaji wako mikono mitupu. Unafundisha kizazi, unainua bomu kwenye maisha. Mimi nimewaambia watoto wangu, babu yao, yani mchungaji wao ni babu yao. Naambia hakuna cha babu. Tukienda tunaenda mtembelea baba askofu, tunashika kitu. Tunajikaza, tunakamata mbuzi, kamata, twende kwa babu, tunaenda kwa mchungaji. Tunaenda kwa mchungaji leo, sio kwa babu. Okay, daddy. Kwa nani? Kwa mchungaji na zabibu. Nawaambia hata sipo mkienda kwa mchungaji, kama mwendi kwa babu na bibi, mnabeba hata ndizi, chukueni hata hela ya matumizi, chukueni, bora humu ndani wafe njaa, lakini msiende kwa kuhani mikono mtupu. Nunueni ndizi au maparachichi, pelekeni kwa kuhani. Kama mnaenda kwa kuhani, kama kwa babu yenu kachezeni. Wanajua wanangu, nimewafundisha na mke wangu, hata katika ushida na ugumu na kubanana, nimewaambia mwanangu, Yesu apewi coin. Wanajua wanangu, ukiwapa coin hata za 800,000, wataenda watatafuta wenzao, wataenda dukani, watasema tuleni sherehe. Wameamini sadaka ni noti. Nimewaaminisha sadaka ni noti nzuri. Nimewaaminisha kizazi changu sadaka ni noti. Leo tuna Mpentekoste kapendeza, kavalia kwa 500. Wewe una bahati, wewe una bahati wewe. Kanisa langu sio litakuwaje mke wangu wepi huko uliko? Mimi nakukule chini naweka sahani ya udongo, utike aibu yako, ili ukiweka ilieke kwa kelele pembe, nikwambie una adabu, aibu yako. Huo ni wa kutoa 700, una adabu. Vikapu vyenu vizuri alafu vifupi. Cha kwangu mita 4 kwenda chini. Hata ukiona watu wanaweza wakachomekea kainama, hata uiname ufiki. Mita 4 kwenda kule. Tamzeo bado na urefu wake akijikaza agusi. Mita 4 alizini. Pwembe lazima ikutie aibu. Mbebelele. Naambia asante baba. Alafu kule kama kwenye drums unaweka na machine, unaweka na microphone. Umenielewa? Jamani, haleluya. Haleluya. Wako wapi wa Pentekoste waliotoa? Sura ya 4 napata kanisa yenye kutoa. Wakatoa vitu vyao, wakatoa vitu vyao. Wakina Barnabas. Sura ya 5 mjinga mmoja anaitwa Anania na Safira, wanaiga kutoa. Wababaishaji waliokosea kanisa wale. Na waomba kizazi changu hiki, naombea moto uanze kuwaka. Anakuja. Ndio hizi hizi fungu la 10. Fungu la 10 gani? Kuna watu wanamkopa hadi Mungu fungu la 10. Mbona una adabu wewe? Ukuzaliwa na kazi, wewe una sura yoyote ya kuwa na kazi nzuri kama Mungu aliyokupa. Unapewa mshahara si milioni 3. 300,000 inakujeleka jana.
Tuna matumizi mengi, kwa hiyo tutambariki Mungu next time. Wewe ni wa next time wewe. Wengine sasa bora wa milioni 3. Kuna wenzangu na mimi hao, wenzangu na mimi hao. Fungu la 10 sio 1300. Naye analikopa. Wewe si unataka kufa wewe? Fungu la 10 shilingi 7,000. Nayo kwa mambo magumu nitatoa wiki mwezi ujao. Utakufa hivyo kapuku. 7,000. Wako wapi wa Pentecoste leo? Wako wapi wa Pentecoste ambao wako tayari kujitoa na kutoa walivyo navyo? Na sitamani zile siku zirudi nilizoona kwenye madhabahu mikungu ya ndizi, niliona mamihindi hapa. Hivi nyie amlimi nyie, nyie amlimi nyie, nyie amfugi nyie. Mbona sijaona hata tei ya mayai hapa kale yule mama askofu wangu? Sijaona tei ya mayai. Mbona mnajidai siku hizi wa Pentecoste nyie vipi? Nazitamani zile siku niliona mikungu ya ndizi, watu waliheshimu maana ya malimbuko. Na wewe mfanyakazi, asante Roho Mtakatifu. Unajua maana kanuni ya malimbuko? Ukipanda mshahara ule unaopanda unauletea tena limbuko, babako ale na mama. Ukipanda tena unaopanda unauletea, ndio kazi hiyo. Panda ni kupande, panda ni kupande. Weka na ubali wako, utafia hapo hapo na 7,300 fungu la 10. Ni maamuzi. Maisha ni maamuzi magumu. Maisha ni maamuzi magumu. Kuna mtu usingejenga, uliamua na kufa tufe, tule mchanga, mama nyumba inaisha. Mbona huko kwako? Ni maamuzi magumu. Hamna kinashindikana kwa dunia hii ndogo inaenda kuchomwa takataka. Hakuna kinashindikana. Kwa Pentecost ni mara 100,000 zaidi. Kujitoa ni nini? Unajua tunasema mambo haya kwa kuwa kuna kizazi. Mimi si mzee, lakini niliona angalau kautukufu. Niliona angalau kautukufu ka Pentecost. Kale ndio kananipasua kichwa. Usisahau mimi ni mtoto wa mchungaji. Kanisa inaanza nyumbani kwetu, pambio zinaanza nyumbani. Kwenye viti vya nyumbani, sebleni. Utaniambia mimi hata kama nilikuwa ni mpagani, lakini ilianzia nyumbani. Niliona. Mimi sikuwa Mpentecoste mzuri. Yesu ndio aliniokoa baadaye. Haleluya. Wachungaji hawazai wachungaji, wanazaa watoto. Na hapo ndio ukiona mtoto wa mchungaji anakosea, mnashika bango, mnaona tu wachungaji ni malaika. Ni si watu wa kuwaombea. Haleluya. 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 Nini maana ya kujitoa? Andiko lile nimesoma la Matendo ya Mitume, nianze ile tafsiri namba 1. Kujitoa ni hali ya kuhatarisha maisha yako kwa ajili ya Kristo Yesu aliye hai. You put your life in danger. You put your life at risk. Unahatarisha maisha yako kwa ajili ya Baba aliye hai, kwa ajili ya Baba, kwa ajili ya Baba, kwa ajili ya Baba. Leo tuna kizazi hii inaumiza na kuchekesha. Kuna mtu anakula tangu Jumatatu mpaka Ijumaa, anaogopa akifunga, eti my God, my God, nitapata ulcers, nitapata vidonda vya tumbo. Hawezi kufunga hata moja, hata moja tu hawezi kufunga. Tuna kizazi laini, hakijui kanisa lilipotoka, hakijui watu walivyojitoa, hakijui wamama walivyojisabiwa, hakijui wababa walivyojisabiwa. Likazaliwa kanisa ile, walikuwa wali, walikuwa wanywe. Leo tuna watu wanakula Jumatatu mpaka Jumatatu. Huu ni Upentekoste gani? Hata kwenye dini moja ilipita, tulikuwa tunafunga suna, tunafunga Jumanne, tunafunga na Alhamisi, Ijumaa siku ya ibada. Alikuwa tufungi Ijumaa. Usiniulize umefanyaje. Mimi nimesali karibu dini zako zote, na dini ya mwisho ni wokovu, dini ya mwisho ni Upentekoste, ambao huo sitahama sasa, huo sitauacha. Hapo ndio tuliona watu wanajitoa, wanahatarisha maisha yao. Wakati unaogopa na unaweka na maombi angalau ya kula, angalau utakula saa 9, angalau saa 9 unakula. Kuna watu wako na 8 kavu. Majuzi hapa nilikuwa kanisani, niko kanisani pale nikamwona binti yangu, tena ni mwanasizi, sio mama wala nani, mwanasizi. Niko kwenye dirisha nikafungua, naona anapepesuka. Nikamwambia njoo mwanangu, njoo nakuomba, njoo, njoo ingia ndani. Ni nini mwanangu, uko ya ngapi leo? Roho Mtakatifu aliniambia. Nikamwambia umefunga ya ngapi leo mwanangu? Akaniambia baba, Acha nifunge baba, acha nife kwa Yesu baba, na faida gani naipata? Acha nifunge. Nikaambia unaombea nini? Na mamlaka ya kukufungua kwa niaba ya Yesu, kwa niaba ya Askofu Mwicha hapa, maana mimi namsaidia na kufungua leo, na mbinguni unaenda, usije ukachomoka mwanangu. Anasema baba, sio nyingi, sio ilikuwa ya 7, sio ya ngapi. Anaambia baba, hamna, nitamaliza tu kesho kutwa, usijali baba. Naambia Yesu, Yesu, kumbe bado una watu wanaohatarisha maisha yao kwa ajili ya Bwana aliye hai. Ndio wa Pentekoste wale wanaohatarisha maisha. Usipokula usiku mmoja unaumwa na homa, unaumwa na homa, unaamka saa 8 usiku kutafuta chakula. Na Dar es Salaam imekuwa rahisi, utaita Uber ukatafute chakula, utaita Bolt ukatafute chakula. Hawawezi kujitoa na kuhatarisha maisha. Yesu ameniambia, Yesu ana watu na watu ni wewe. Ameniambia mchana wa leo anataka kurudishe kwenye viwango vyako vya zamani. Ulikuwa ujionee huruma. Paulo anaambiwa na nabii Agabo, ambaye kwenye kitabu cha Matendo ile sura ya 11 aliwahi kutabiri kutakuwa na njaa kubwa. Agabo na ikatokea. Nabii wa viwango kwenye upako wa Roho Mtakatifu anaambia mwenye mshipi huo ataenda kuuawa, atafanywa vibaya Jerusalem. Paulo anasema niko tayari, niko tayari. Sio hivyo tu Agabo, napenda waraka wake ule wa Korinto, anaeleza Paulo, najua kuwa na njaa, najua kushiba, nimevunjikiwa na tanga mara nyingi sana kwenye bahari, kwenye misitu nimetishiwa uhai wangu, nimepigwa mara nyingi kwa mawe mpaka wakajua nimekufa. Ile Matendo 14 mstari wake wa 19, wakampiga na mawe, wakajaza hapo na mlima, wakajua wameliua. Wakaja wateule wakalijua ili halifagi mapema, lina Mungu, hili ni Pentekoste, kutoa mawe kulishika linapumua, wakalibeba wakaondoka nalo. Maeneo mengine wanalitupa linachoka huko, kikapu linashuka linatembea. Nisikilize, haya ni majira ya kanisa ya kutembelewa na Bwana, lakini kabla hajatembea anataka wamama, anataka wababa, anataka vijana wa kike na wa kiume na watoto wetu walio tayari kuhatarisha maisha yao ili ulimwengu mjue Yesu. Ili Yesu kama unataka rudi mapema, tumfanyie Yesu kazi. Muda wangu ningekuwa nao ningekwambia kwa habari ya wateule. Naipenda ile Waebrania 11 ukianza 24 naipenda mpaka ile 40. Hawa sio Pentekoste, hawa walingojea hadi hawa hawakupata burudani ya kujazwa na Roho wa Bwana. Biblia inasema kwa habari ya Musa aliyesema akaona ni bora akapate mateso, akahatarisha maisha, maana alikuwa ndio anatarajiwa kuwa Farao ajaye. Akasema potelea mbali, akakimbia ikulu, akakataa kuitwa mwana wa binti Firauni, akakimbia heshima, akakimbia utajiri. Gharama kubwa Farao aliyotumia kumsomesha na kumwandaa kama kiongozi wa nchi. Musa anasema hakuhesabu kama kitu cha maana, akasema potelea mbali. Tena hiyo haitoshi, akaua na Misri, akaongeza kesi mara 8. Farao akaanza kumtafuta Musa. Musa akaitarisha kwa ajili ya upendo wa Bwana. Biblia inasema kwa habari ya wanawake na wanaume ambao walipita kwenye mapango, waliishi kwenye mawe na milima, walipokea watoto wao wakiwa wafu, wengine wakapewa muujiza wakapona. Hawakuogopa maisha, walihatarisha maisha yao. Na waita wanafunzi, na waita waliopo sekondari, primary na chuo, na waita wafanyakazi, na waita wafanya biashara, na waita watumishi wa Baba, na waita. Yesu anatuita tujitoe tena. Lima makata ya mashakata, anatuita labakuri ya bayande, anatuita labasakata, anatuita Yesu wa msalaba. Yuko mbinguni anachungulia. Walokole wananizuia nisirudi, wenyewe wamegoma.
Amekuwa kizazi kioga. Nakumbuka wale vijana watatu ambao muda wao tusingalisema. Anasema niseme nini juu ya wale vijana watatu, Shadrach, Meshach na Abednego, waliomwambia Nebukadneza, hatutapiga magoti kuabudu sanamu yako. Naomba huyu Mungu tunaamini atakuja tubebe hapa kwenye tanuru ya moto, ila hata asipokuja Nebukadneza hatumuachi, wallahi wallahi, hatumuachi Yesu, hatumuachi Baba. Wakatupwa kwenye moto. Yesu ni moto ulao, akaingia kwenye moto akawatetea, hawakongoa. Usiogope mchana wa leo, kama unataka kuitika kwa habari ya kujitoa, usiangalie mazingira. Leo Yesu anakuita jamani, haleluya.